Habari za saizi, mambo vipi, ni aje? Au nikusalimia kwa ile salamu ambayo sasa hivi imekuwa maarufu sana mjini, Kamwene. Unaendeleaje? Kamwene mnogage au mnofela? Basi watu wa Iringa wanajisikia raha kweli kweli, akina Baby Sky, au sio? Sasa hivi wanajidai sana kwa sababu wana trend, mpaka nimeona watu wana print t-shirt zimeandika Kamwene. So hiyo ni salamu ambayo imekuwa maarufu sana na imekuwa maarufu kutokana na tuzo za sinema zetu ambazo zilitolewa siku ya Jumamosi. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ni The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama kawaida kupitia SNS. Tuangalie kile ambacho kimetrend kwa weekend iliyomalizika kuingia Jumatatu, leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne. Leo sitaongea sana kwa sababu kwanza tuzo ndio itakaotawala katika kipindi cha leo, na vijana wangu Chris Favors pamoja na Esco Donat wao ndio walikuwepo katika utoaji wa tuzo za sinema zetu ambazo zilitolewa Mlimani City. So kabla sijawaruhusu wao watuambie kilichoendelea na maoni yao vile vile, ni kwamba tuzo hizi zimetawaliwa sana na vijana watoto wawili ambao walichukua tuzo kubwa zaidi za usiku huo. Mwigizaji bora wa kike ambao tuzo ilichukuliwa na Flora Patins Kihombo, halafu mwigizaji bora wa kiume ikachukuliwa na mtoto aitwaye Rashidi Msigala. Hawa wote wameigiza katika filamu ambayo inaitwa Kesho, na kila mmoja amejinyakulia kitita cha shilingi milioni 5 kama zawadi ya mshindi wa kipengele hiki. Kwa hiyo povu zote ambazo umezisikia vile vile zinaweza zikawa zimehusishwa pia na kitita hicho cha shilingi milioni 5. Watu wazima wamekosa hizo tuzo, basi ndio hivyo tena, ile heshima pamoja na mshiko umepita kushoto. Baada ya hawa watoto kutangazwa kwamba ni washindi, kesho yake sasa mtandao ukawa umejikita zaidi katika kuzungumza kwamba inakuwaje hawa watoto hawajulikani, hakuna ambaye anawafahamu, lakini leo hii wamewashinda manguli katika filamu kina Wema Sepetu, kina Hemedi, akina Gabo Zigamba na wasanii wengine wakubwa. Lakini wao wenyewe waandaaji wa tuzo hizi, ameongea ndugu Mhando ambaye yeye ndio chief judge katika tuzo hizo, na kusisitiza kwamba tuzo hazijali umri, hazijali kwamba huyu ni mtoto, huyu ni mtu mzima, as long as ameigiza basi anaweza kushiriki na kushindana na watu wazima. Kwa hiyo kama nilivyokueleza ni kwamba mimi sitakuwa na maneno mengi sana leo kuhusiana na tuzo za sinema zetu, zaidi tu ni jiunge na Chris Favors pamoja na Esco Donald ambao wanatunyambulia sasa kile ambacho kiliendelea kuanzia pale ambapo watoto hao walitangazwa katika vipengele viwili vya mwigizaji bora wa kike na mwigizaji bora wa kiume katika filamu.
Esco ulikopo ndani umepata kusikia vizuri. Kuna time iliyofika muda wa vile vipengele vikubwa ambapo ni muigizaji bora wa kike na muigizaji bora wa kiume. Hali ya hewa mle ndani ilibadilika, unafahamu hivyo? Kuna utulivu fulani, alafu watu wakawa wanasikiliza ni nani ambaye anakwenda kuchaguliwa kuwa kama muigizaji bora wa kike ama muigizaji bora wa kiume, au sio? So unaweza kukuta nguvu ya hizi tuzo imekuwa ni kubwa sana kuliko vipengele vingine vyovyote vile. Lakini cha ajabu ama surprise kubwa ambayo ilitokea pale Mlimani City ni kwamba waliopata hizo tuzo ni watoto wadogo ambao pengine hatukuwategemea kabisa, wakiwagaragaza kama walivyosema Wema Sepetu na Gabo, waigizaji wengine wakubwa sana kama Mona Lisa na nini. Johari kweli katoa povu kubwa, na Gabo vile vile amekataa kuhojiwa kwa sababu amesema haiwezekani wanyime tuzo, umeelewa?
Akachukua mbili.
Ingawa akachukua tuzo mbili kwenye categories nyingine, umeelewa, lakini baada ya kukosa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, umeona mwenyewe mtu kapanic, unajua zile hataki hata kuhojiwa na nini. So wasanii hawajaridhika na hichi kitu ambacho Azam wamekifanya. Labda Esco sasa tuzungumze, kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia, lawama hizi tuzo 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 tuzo, watu wamekuwa wakilalamika sana. Unafikiri nini kifanyike, nini suluhisho? Kwa sababu tukiangalia kiuhalisia bado kuna ugumu sana, hasa ikitokea pale mahasimu wawili wanavyoingia kwenye kategori moja. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi timu Wema walikuwa wanasubiri wasikie majibu, lakini kuna haters wa Wema walikuwa wanasubiri je, watampa tena Wema msimu huu?
Kwanza kabla sijakujibu, mimi nimpongeze Gabo, amechukua tuzo mbili, japokuwa yeye hajapenda kukosa msanii bora wa kiume, shida yake achukue tuzo zote. Kwa hiyo kwa hizo mbili nimpongeze. Nimekusikiliza vizuri, Umesema kwamba pengine Azam wameamua kuepusha lawama.
Kwa mujibu wa mashabiki walivyokuwa wanaongea huko ndani.
Ya, wadau wanasema pengine labda Azam wameamua kuepusha lawama, kumwaga mboga na kumwaga ugali, wote wakose. Kama ni kweli, sidhani kama itakuwa ni sahihi, na hata sanaa haiwezi kusogea. Kwa sababu gani? Ni bora ufanye kama mtu kweli ni haki yake, mpe. Kama lawama zikija, zisipokuja, hiyo haijalishi. Msingi msanii amestahili kupewa nafasi hiyo ya ushindi. Umenipata vizuri Chris? Lakini pia umesema kwa nini kumekuwa kuna lawama nyingi sana kila siku, yani umeona, yani tuzo hapa nyumbani ziwe ni mziki au ni filamu, lazima yani kutokee sintofahamu baada ya labda Laisa ameshinda, labda nani ameshinda, huyu ameshinda huyu. Umesema nini kifanyike? Mimi naona mentality pia ya Watanzania wengi tumekuwa ni watu wa kutokuridhika pia na nini na hizi tuzo. Umeona? Sasa tuseme wadau wengi. Kwa mfano leo kuna mtu nilikuwa namsikia anasema msanii bora wa kiume lazima atachukua Madebe Lidai kwa sababu kwa mwaka jana amefanya kazi nyingi na Bi Mswahili mtaani, kila kona ukipita na Bi Mswahili na Bi Mswahili, amekuwa na mashabiki wengi sana mtaani. Umeona filamu zake kila mtu anazipenda kwa misemo yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliingia hapa ndani wakiamini kabisa Madebe ndio nani, ndio mshindi. Baada ya kutokea ameshinda yule mtoto mdogo, yule ni kama let's say darasa la tatu la nne la saba, yani ni mdogo sana eh.
By the way, hakuna mtu aliyekuwa anamfahamu.
Mimi mwenyewe pia simfahamu, lakini kama ni kura, kama ni kura, shida iko wapi? Maana ni Watanzania wenyewe hao hao ndio wamemchagua.
Labda nikujazia hapo kwenye swala la kura. Tu imagine sasa kweli kura ndo zinafanya maamuzi. Wale madogo wana influence gani ya kusema wanaweza kupata kura hizo za kuangusha kina Wema Sepetu, Gabo na waigizaji wengine wakubwa ambao tunaona kuwa na followers wengi sana na nguvu yao ni kubwa. Mtu kama Wema Sepetu timu yake ni kubwa sana ukimzungumzia Wema. Mona Lisa anapendwa na watu wengi. So kama kweli ni kura, wale madogo kura wametoa wapi? Yaani ndio swali ambalo najiuliza mimi, mashabiki wametoa wapi wa kuwapigia kura zote hizi? Ni wale wanaoangalia Azam TV kwamba wamevote kupitia huko. Tuzungumze tu uhalisia. Master hawa ambao walikuwa wanashindana nao watoto wana nguvu kubwa sana, which means wana mashabiki. Na umeangalia timu Wema, wamekuwa wakimsupport Wema sometimes hata akifanya mambo mengine ambayo yasiyofaa, lakini unakuta bado wako na yeye. So sidhani kama walishindwa kumsupport katika time hii, ingawa Wema alifungiwa akaja kufunguliwa hivi karibuni, na alivyoanza kupromote tuzo ni siku kama 2 3 4 hivi, lakini naamini zilikuwa zinatosha sana kwa mashabiki wa Wema Sepetu kwa nguvu kubwa ambayo tunaifahamu. Vile vile Gabo na watu wengine kama kina Mona Lisa.
Umeongea swala la msingi sana Chris, kwamba hao washindi wa hizi tuzo mbili wana nguvu kiasi gani ya kuwashinda watu kama kina Gabo ambao katika sanaa wako muda mrefu. Wametumia njia gani kuwashawishi wa Tanzania nzima kuwapigia kura?
Kama kweli kura ndo zinaamua matokeo.
Kama ni kweli, yani, ni kweli wametumia mbinu gani ambayo pengine wamewashawishi Watanzania? Mimi nadhani kuna asilimia kubwa ya wadau wa filamu walikuwa hawafahamu labda hawa watoto, ya asilimia kubwa, na labda hiyo filamu tu ya kesho, lakini wale watoto ni ngumu watu wengi kufanyaje kuwafahamu. Maswali ni hayo sasa kujiuliza, kama ni kweli ni kura za mashabiki, wametumia mbinu gani za kuwashawishi mashabiki wote Tanzania kuwapigia kura wao? Na kwa mfano kipengele cha msanii bora wa kiume kuna manguli wengi. Tuseme labda sasa hivi ndio ile kwamba hatuangalii jina la msanii tunaangalia maybe na upepo na wakati. Sasa labda msimu huu ni wakati wa vijana wadogo, ili kutoa nafasi labda kwa wasanii wengine wadogo au sanaa kuitanua sasa kwenda kwa upana zaidi. Lakini sasa na maswali yamekuwa ni mengi sana, na nilisikia wanasema kwamba Chief Judge atatoa ufafanuzi kwamba wao imekuwaje, umezingatia nini. Kwa hiyo nadhani kuna ya ziada ambayo wenyewe majaji watakuwa na wana ya kuongea msingi kuhusu hii issue.
Matukio mengine ambayo yametokea leo mle ndani, utakumbuka baada ya Ruby kuperform nikawa na kushika mkono na kwambia hebu muangalie, angalia reaction ya mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Waziri Harrison Mwakyembe, waziri wa sanaa na utamaduni na michezo. Ruby wakati anapanda kuperform, watu wali, unajua tena uwezo wa Ruby, watu wakawa wanaenda kumtunza na nini, unajua zile. Na of course kafanya bonge moja la show. Bonge moja la show, narudia tena. Watu wakaenda kumtunza, lakini cha ajabu kwamba hela zilikuwa ni nyingi sana, umeelewa? Sasa ikafika stage hawezi kuzishika, watu wakaenda wanachukua wanamchomeka kwenye sehemu ya maziwa, umeona? So hata ile nguo ambayo alikuwa ameivaa, unafahamu Ruby ni mjamzito, ile nguo ambayo alikuwa ameivaa vile vile ikawa inashuka Unaona kidogo maziwa yanataka kuonekana. Nikaona mheshimiwa waziri alishtuka kidogo na mkuu wa mkoa akaonyesha reaction fulani mbaya kwamba no, sio kitu sawa, sio kitu kizuri.
Yeah, niliona na of course Mheshimiwa Paul Makonda hakupendezwa na kile kitu na akawa anawaambia wadau pengine kuwazuia wale mashabiki, maana walikuwa wanakuja kwa wingi. Of course Ruby anaimba, Ruby aliamsha ukumbi wote ule wa Mlimani pale, watu waliamka kuja kwenda kumtunza, pesa nyingi. So kama unavyosema pesa ilikuwa ni mengi, sasa watu wakawa wanachomeka sehemu ya kifua huko. Umeona? Sasa zilizidi mpaka ikawa ile nguo yake inashuka kidogo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hakupendezwa na akawa anaambia wale wasimamizi wale wa shughuli nzima kwamba kuwaambia mashabiki basi wafanye kwa ustaarabu. Lakini pia ambacho nimekiona lakini kikanichekesha sana, nilimwona Juma Lokole ameenda kumtunza Ruby na akampigia saluti pale, basi ukumbi wote ukapiga makelele baada ya kumwona Bwana Juma alivyoguswa na Ruby na kwenda kumtunza pale na kumpigia saluti. Of course Ruby katika tuzo hizi alisepa na kijiji, alifanya kitu kikubwa sana na uwezo wake ni mkubwa, japokuwa ni mjamzito, lakini sauti yake nini, Ruby anaimba sana sana, yeah.
Safi. So hilo ni tukio lingine ambalo lilichukua nafasi kubwa pale Mlimani City kwenye utoaji wa tuzo hizi za Azam Sinema Zetu, au sio? Lakini Esco, nikukumbushe tena tukio lingine ambalo nadhani lilikuwa ni kubwa vile vile, ambalo ni wakati Hamisa Mobetto anapanda, umeelewa? Wakati anapanda kuja kutoa tuzo, alianza kutoa speech kwa lugha ya Kiingereza. Umeona? Ile ameenda kama sekunde 30 40 hivi, watu wakaanza kumkataa, unajua zile sisi wa Tanzania na nini, unakuwaje unatuongelea hiyo lugha yako na nini? Ikabidi abadili kwenda kwenye Kiswahili. Umeona? By the way, niliona kama katoka kwenye mudi fulani vile alirejea kutokana na uzoefu alionao. Nadhani umeona hicho kitu.
Niliona kwanza kipindi anatajwa, watu wakawa wanapiga makofi na makelele ya nguvu kumuona Mobetto kwenye stage kwenye kutoa tuzo, lakini alivyokuja, mimi nilivyomtazama au kwa mtu yote ambaye angemtazama Hamisa, hakuwa yeye, yani kama vile alikuwa amevaa usi kama anaigiza fulani hivi, umeona, kwa mbwembwe nini, umeona anaongea, yani hakuwa Hamisa. Hamisa mimi namjua akiwa anafanya mahojiano, akiwa nini, yule hakuwa Hamisa, aliamua kuigiza fulani kwa mbwembwe ili kuteka watu. Sasa mwisho wa siku nao watu wakamkataa, wanataka lugha ya Kiswahili, umeona, kwa akaamua basi kuongea lugha yetu ya taifa, lakini hakuwa yeye, aliamua kuigiza kuvaa usika fulani kwa maringo, si nini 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 nini. Sasa watu tena unajua zile watu kuna miayusho wakamchana, basi akaamua kubadilisha lugha. Lakini pia rafiki yako nilimuona jamaa wa michezo yule nani, Baraka.
Nani? Mpenja. Mpenja mimi namkubali sana. Mpenja ni miongoni mwa watangazaji wa soka wakubwa na wazuri sana. Nadhani hata vile vile mtazamaji wa SNS ambaye ni mpenzi wa soka utamfahamu Mpenja. Mzee wa kwani unateseka.
Yeah, ni kweli na lakini leo pia nimependa kuona uwepo wa viongozi wengi, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate, lakini pia Mheshimiwa Tulia, kama ulivyosema waziri wa sanaa Harrison Mwakyembe, mkuu wa mkoa na nadhani waziri kutokea Zanzibar alikuwepo pia. Zilikuwa ni tuzo kubwa, walikuja watu wazito, wasanii na kingine, ukumbi ulijaa mpaka watu wakasimama. Umeona? Kwa hiyo ni tuzo ambazo zilikuwa zina mvuto.
Tumalizie Esco kwa kuwapongeza Azam TV kwa sababu kuandaa tuzo kama hizi sio kitu kidogo. Wanastahili pongezi kubwa sana, mbali na changamoto ya lawama ambao wamekuwa wakizipata karibia kila msimu, unaelewa? So sisi kama SNS tuchukue time hii kuwapongeza Azam kwa kile wanachokifanya, na nadhani wamethubutu na tunaomba waendelee kuthubutu, lakini wasichoke kwa hizi changamoto ndogo. Ndio industry ilivyo.
So pamoja na mambo mengi sana kuzungumzwa, mimi nitoe pongezi za dhati kwa waandaaji wa tuzo hizi za Sinema Zetu, Azam TV, kwa sababu wamerudisha walau heshima iliyokosekana katika filamu, walau kwa upande huo, walau kidogo, kwa sababu angalia jinsi ambavyo muziki wanavododa, hakuna hata tuzo moja. Sasa hivi ni kujipongeza na wachumba zao na ndugu zao nyumbani na mashabiki zao, lakini sasa hivi hakuna tuzo yoyote ya maana. Kwa hiyo kuona kwamba Azam wamekuja kuitetea tasnia ya filamu, nadhani hilo ni la muhimu zaidi kushukuru. Tusiwavunje moyo Sinema Zetu, tusiwavunje moyo Azam TV wakajiona kama wamekosea kuleta hizi tuzo. Waona jinsi ambavyo mastaa walivyojumuika, viongozi wa nchi, na jinsi ambavyo ukumbi wa Mlimani City Ulivyokuwa umejaza. Kina Chris Favors wamesema kwamba ukumbi ulitema ule, wengine wakawa wamesimama na kumbi kubwa lile pale. Kwa hiyo ni vizuri kuona kwamba Azam wameleta furaha hii kidogo, unaona. Lakini pia nadhani cha muhimu ambacho nakiona sasa ni kwamba ni vema hizi movies labda sasa tuanze kurudi chini, turudishe ile excitement iliyopo kwamba hata majumbani waweze kuzifahamu hizi filamu kwanza, sababu najua filamu nyingi ambazo zimeshiriki wengi hata hawajaziona, wengi hawazijui. Nilikuwa nikisoma majina ya baadhi ya waigizaji wengine sijawahi hata kuwasikia, kwa maana ya kwamba filamu nyingi hatuzioni katika majumba yetu. Na hii inatokana na nini? Hatuvutiwi, labda hatupewi promotion ya kutamani kwenda kuzinunua na kuziangalia nyumbani. Kwa hiyo excitement hiyo, hayo mambo, yani ule ununuzi wa filamu ukirejea tena katika majumba yetu, nadhani hizi tuzo zitakuwa zina maana zaidi, na kuona kwamba watu watakuwa wanaziona zile filamu wakizipigia kura filamu ambazo wanazifahamu kweli, sio kupigia kura filamu ambayo imeigizwa na mtu anayemjua Instagram na mambo kama hayo. Lakini kwa yote, Azam hongereni sana, na bila shaka mwakani makosa na kasoro ambazo zimejitokeza mtazirekebisha kuzifanya tuzo hizi ziwe bora zaidi. So katika matukio makubwa kama filamu, fashion ni kitu ambacho kinatawala sana. Na fashion, kina dada, mastaa mbalimbali walitupia kweli kweli. So hizi ni baadhi ya picha kuonesha nani alivaa nini na nani aliyependeza zaidi. Lakini wewe ndio nakuachia kama judge uniambie ni nani aliyependeza kuliko wote. Nasubiri jibu lako uniambie nani ambaye alipendeza zaidi siku hiyo ya sinema zetu. Baby Sky ananiambia nataka aseme nani aliyependeza. Nani aliyependeza?
Aliyependeza zaidi Jokate. Yaani Jokate kawafunika wote.
Anasema Jokate. Baby Sky anasema Jokate ndiye aliyependeza. Unakubaliana naye? Na wewe chaguo lako ni lipi? Tupia sehemu hiyo ya comment niweze kuona nani ambaye aliua kabisa katika upande wa fashion. Leo katika The Blackchair story kubwa ilikuwa ni ya tuzo hizo za sinema zetu. Kwa hiyo hatakuwa na story nyingine nyingi zaidi, na hii ni ya mwisho kwa wakazi wa Arusha. Hapa nilipokaa joto lina tetema hivi, lakini kule Arusha kulikuwa kuna mvua ya mawe ambayo ni ya barafu zile zinamwagika. I wish bana hata daa na sisi tungekuwa na kitu kama hicho. Nimetamani sana kwa sababu nina miaka mingi kweli sijaona live mvua ya mawe. Watu wa Arusha wame experience hiyo jana. So hizi ni baadhi ya video za mvua hiyo ya mawe ambayo imenyesha Arusha.
Bila shaka umeshuhudia mvua hiyo, kwa wale ambao wapo Arusha na wameishuhudia hiyo mvua ya mawe kwa macho yao. Hebu mtueleze bwana, ilikuwaje? Maana imekuwa kivutio kweli katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante sana kwa kunitegea sikio na kunitazama leo. Tukutane tena katika The Blackchair siku nyingine ambayo ni Ijumaa hapa hapa SNS. Hadi siku nyingine, kwa niaba ya Baby Sky anasema asante na kwaheri.